بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. سورة الفرقان آية ya 9 mpaka ya 11. Ni aya tatu hizi ambazo tumezisoma kwa pamoja. Tunataraji kuwa ndiyo aya za majlisi ya leo insha Allahu Taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii, Suratul Furqan. Lakini kama ilivyo kawaida, tupate kwanza mukhtasari wa tafsiri ya aya hizi tatu, alafu tusimame maeneo mawili matatu ambayo yanahitajia maelezo ya ziada, tunukuu maelezo ya wanazuoni biidhni albari tabaraka wa taala. Baada ya Allah azza wa jalla kutuelezea shubha walizokuja nazo almushrikun ili ziwasaidie katika kumkataa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shubha ambazo zote ni shubha dhaifu. Wameleta utata, wamezusha utata, lakini ni utata usiokuwa na nguvu. Allah azza wa jalla katika aya hizi ambazo tutazifasiri leo anambainishia Mtume alayhi salatu wassalam kuwa haya mambo walioyataka kwako si mambo yenye nguvu, yasikukatishe tamaa. Lakini pia kilichowapelekea hayo si kwamba walikuwa wanatafuta namna ili jambo liwabainikie ili waamini, hapana, ni ukaidi wao tu, lakini vile vile ni kuto kuamini kwao siku ya malipo, siku ya Kiyama. Tarjama na tafsiri fupi ya aya hizi ni kama ifuatavyo: Undhur kaifa darabu laka al-amthal, tazama, angalia ni jinsi gani walivyokupigia mifano. Fadhallu fala yastati'una sabila, basi wakapotea wala hawataiweza njia. Kisha Allah anasema tabaraka alladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalik, ametukuka na kutakasika na kuwa mwingi wa baraka yule ambaye lau atataka au lau engetaka engekufanyia yaliyo bora kuliko hayo walioyataka wao. Bora yapi hayo? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nayo ni bustani yapitayo mito kati yake au chini yake. Wayaj'al laka qusura, na pia Allah angekujalia makasri, majumba ya fahari. Lakini siri ya kukadhibisha kwao imetokana na nini? Na siri ya hizi shubha walizozileta. Allah anasema bal kadhabu bisaa, bali wameikanusha siku ya Kiyama, bali wameikadhibisha Kiyama, bali wameikadhibisha saa ya Kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumemwandalia moto mkali yule mwenye kukikadhibisha Kiyama. Hizi ni aya tatu katika mwendelezo wa Allah Azza wa Jalla kutuhabarisha kuteremsha kwake Qur'an na jinsi Qur'ani ilivyopokelewa na ni kwa namna gani makafiri waliikadhibisha Qur'ani, na katika tapatapa yao wakaja na shubha mbalimbali kwenye kuikataa Qur'an pamoja na kumkataa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye majlisi ya jana, kwenye aya tulizozifasiri, walikuja na tuhuma mbalimbali kumtuhumu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nizirudie kwa mukhtasari Ili tuunganishe na hizi aya za leo. Katika yale waliomtuhumu mtume na kuona hafai kuwa ni mtume, la kwanza, yaakulu ta'am, anakula chakula, wayamshi fil aswaq, lakini pia anatembea masokoni kwa ajili ya kutafuta mahitajio mbalimbali ya kibinadamu. Laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, wakataka ili wamwamini ateremshiwe malaika atakayekuwa pamoja naye ili amsaidie kwenye kuwaonya wanadamu. Ikishindikana hilo, au yulqa ilayhi kanzun, au ateremshiwe hazina itakayomfanya asiwe na mahitaji kama sisi tulivyo na mahitaji. Au takunu lahu jannatun yakulu minha, au awe na bustani ambalo atakuwa anakula kutoka kwenye mazao ya bustani hilo. Katika kisomo kingine, au takunu lahu jannatun naakulu minha, au awe na bustani ambalo sisi tutakula kwenye bustani hilo. Kama vile wanakusudia lazima tule ili tuthibitishe kwamba hili bustani nalo si la kichawi wala la kiganga. Waqala dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, lakini mwisho akasema kuambia wale waliomwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nyinyi huyu mnayemfuata hakuwa isipokuwa mtu aliyerogwa. Kwa hiyo wakaja na vitu vingi. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika namna ya kumwelezea uhalisia wao na porojo zao hizi. Undhur, angalia ewe Muhammad, angalia kwa kujua, sio angalia kwa kuona kwa jicho. Undhur, angalia kwa kujua, kaifa darabu laka al-amthal, jinsi gani wamekupigia mifano. Angalia mifano waliokupigia ni mifano ambayo haiendani, ni mifano ambayo haikubaliki. Ni mifano gani hiyo? Neno al-amthal ni wingi wa neno al-mathal, na neno al-mathal ndani ya Qur'an linakuja kwa maana nyingi, zimeelezwa takriban maana nne, lakini nitaje maana mbili kwa haraka haraka ambazo zinaendana na muktadha wa aya hii. Neno al-mathal au al-amthal maana yake ya kwanza ni al-ashbah, yani kushabihisha. Kwa maana angalia jinsi walivyokushabihisha na vitu ambavyo hushabihiani navyo. Mara wamekushabihisha na mwenda wazimu majnun, mara wamekushabihisha na sahir mchawi, mara wamekushabihisha na mashhur mtu aliyerogwa, mara wamekushabihisha na kahin kuhani, mara wamekushabihisha na shair mshairi. Undhur kaifa darabu laka al-amthal, angalia jinsi walivyokupigia mifano. Mara wamekufananisha na huyu, mara wamekufananisha na yule, na ni mifano ambayo haiwi sahihi kuwa kwa mtu mmoja. Hii ni maana ya kwanza ya al-amthal, bimaana al-ashbah, kufananishwa na kitu fulani. Na neno al-mathal fi al-Qur'ani limetumika sehemu nyingi kufananisha kitu na kitu, ni aya nyingi. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao ni mfano wa mtu aliyewasha moto. Ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lah, enyi watu panapigwa mfano usikilizeni vizuri. Hii ni maana ya kwanza, na kwa maana hiyo tumeona maana hii, maana ya aya hii inakuwaje? Undhur kaifa darabu lakal amthala, angalia kwa kujua jinsi gani wamekupigia mifano wakikufananisha na watu wa aina mbalimbali, mifano ambayo hufanani nayo kabisa. Mtume hafanani na kuhani, mtume hafanani na mshairi, mtume hafanani na mchawi, wala hafanani katika maneno yake na mtu aliyerogwa. Kama hii Qur'ani wameishabihisha na mashairi, haifanani kabisa wala haishabihiani kabisa na mashairi. Na Allah amesema wama huwa biqauli sha'ir, hii Qur'ani jamani si maneno ya mshairi. Wama huwa biqauli kahin, hii Qur'ani si maneno ya kuhani. Haifanani kabisa Qur'an na maneno ya mshairi, haifanani kabisa Qur'an na maneno ya kuhani. Kwa huyu huyu ambaye nimemuita mshairi kwa sababu ya Qur'ani aliyokuja nayo, Qur'ani haifanani na mashairi. Huyu ambaye ninamuita kuhani kwa sababu ya hii Qur'an, Qur'an haifanani na maneno ya makuhani. Na Allah anasema wama 'allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, Huyu mtume hatujamfundisha mashairi, mtume hakuwa mshairi yeye mwenyewe. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayya wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Huyu hatujamfundisha mashairi, wama yanbaghi lahu, wala haimpasi yeye kuwa ni mshairi. Mashairi hatujamfundisha, wala hana sifa za kuwa mshairi. Kwa hiyo mnapomfananisha na mshairi hafanani na mshairi, mnapomfananisha na kuhani hafanani na makuhani, mnapomfananisha na mwenda wazimu kichaa hafanani na wenda wazimu, hafanani na vichaa, mnapomfananisha na mtu aliyorogwa hafanani huko kabisa. Kwa hiyo wamejaribu kukushabihisha na watu wa aina mbalimbali, na kushabihisha kote huku wamekosea, ni kule kutapatapa wakiangalia namna ya kukukataa. Kwa hiyo maana ya kwanza ya aya hii, undhur kaifa darabu lakal amthal, angalia utambue jinsi gani wamekupigia mifano wakikufananisha na watu wa aina mbalimbali, watu ambao hufanani nao. Na ni kweli mtume hafanani na wote ambao waliomfananisha naye, au yupo anayefanana naye? Hayupo. Muongo, mtume si muongo. Mshairi si mshairi. Kuhani hapana, hakuwa kuhani. Mwenda wazimu hakuwa mwenda wazimu. Hakuna hata sifa moja waliomfananisha nayo ambayo anafanana nayo. Walmaana athani au walmaana alakhar lilmathal, na maana nyingine ya neno almathal au alamthal maanahu alawsaf, sifa. Kuna tofauti kidogo kati ya maneno mawili, kushabihisha na kutoa sifa ya kitu. Bi maana walimpa sifa fulani, sifa ambazo hana. Maana ya kwanza walimfananisha na vitu fulani au na watu fulani, watu ambao hafanani nao. Kuna maeneo kadhaa neno almathal ambalo wingi wake ni alamthal limetumika kwa maana ya asifa. Mfano aya ya 15 katika sura Muhammad, Allah anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Hapa ukifasiri mfano wa pepo ambayo imeandaliwa wacha Mungu, hii tafsiri haijanyooka. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, sifa ya pepo iliyoandaliwa wacha Mungu ni ipi? Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Sifa wa pepo ambayo imeandaliwa wacha Mungu, kuna mito ya aina nne. Kuna mto wa maji au mito ya maji, kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa, kuna mito ya pombe, na vyote hivi havifanani na vile vya duniani. Maji ya kule ni maji fresh, kwa maana ya fresh, yale maji hayaharibiki, yakae yatakavyokaa, hayote mwani yale, tofauti na maji ya duniani, chupa ile ina expire date. Unashangaa na maji pia ina expire. Ndivyo dunia ilivyo, hakuna cha kudumu hapa, kila kitu kina expire date. Kuna mito ya asali, asali fresh, asali safi. Allah amesema hivyo, asali asalun musaffa, asali safi, kwa sababu za duniani huku zina vitu vitu. Tapewa asali imechanganywa na sukari guru, asali si imechanganywa na kitu gani, ya peponi musaffa. Na wale wasiotumia asali hapa kule watatumia. Lakini pia sifa ya pepo hiyo iliyoandaliwa wacha Mungu, pia kuna mito ya maziwa, maziwa ambayo hayachachi, daima dawama ni maziwa fresh. Lakini pia kuna mito ya pombe, khamr, tamu sana kwa wanywaji hiyo, tofauti na pombe ya duniani. Pombe ya duniani inaumiza vichwa, pombe ya duniani inalevya. Pembo au tembo hiyo au pombe ya peponi haiumizi vichwa, hailevi, tamu, haina mfano. Lakini atakayepiga maji hapa duniani, atakayekunywa pombe hapa, hanywi ile. Nilikutana na jamaa mmoja siku anasema, aisee, kweli mimi napenda pombe, lakini baada ya kusikia peponi kuna pombe na atakayekunywa ya hapa hanywi ya kule, wacha mimi nijizuie nikapige chupa za peponi. Huyu inawezekana ana hamu ya kulewa, kwa sababu yale maneno ya mlevi, sio ya mnywaji pombe. Huyu mlevi huyu kabisa. Nasallallahu salama.
Kwa hiyo ashahid, neno almathal hapa maana yake ni sifa. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, yani sifa ya pepo iliyoandaliwa wacha Mungu. Ukija katika suratu Muhammad, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah anasema dhalika mathaluhum fi taurati. Unaweza kufasiri huo ndio mfano wao. Mfano na kitu gani sasa? Dhalika mathaluhum fi taurati, hiyo ndio sifa yao ndani ya Taurati. Bi maana ndani ya Taurati wameelezewa hivyo pia. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, masahaba wameelezewa vipi ndani ya Taurati? Ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Dhalika mathaluhum fi at-Taurat, hiyo ndiyo sifa yao ndani ya Taurati. Wa mathaluhum fil Injili, na sifa yao walivyoelezewa ndani ya Injili, kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Maana yake masahaba wameelezewa ndani ya Taurat, wameelezewa kadhalika ndani ya nini? Ya Injili, na hizi ndiyo sifa zao. Kwa hiyo ikiwa neno al-amthal linakuja kwa maana ya al-awsaf, aya hii itafasirika hivi kwa tafsiri hiyo. Unzur kaifa darabu laka al-amthal, angalia jinsi, angalia kwa kuelewa, angalia kwa kuwa na elimu. Kaifa darabu laka al-amthal, jinsi gani walivyokupigia sifa, walivyokujia na sifa mbalimbali wakitaka uwe hivyo, na haiwezekani kuwa hivyo. Unzur kaifa darabu laka al-amthal, angalia jinsi walivyokupigia sifa wakitaka uwe na sifa hizo, na wewe sio kuwa na sifa hizo. Ni sifa gani hizo? Ni hizi zilizotajwa nyuma. Waqalu ma li hadha ar-rasuli yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, walitaka usile wewe na usitembee kwenye masoko, manake walitaka usiwe binadamu. Waqalu ma li hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, walitaka pia uteremshiwe malaika atembee na wewe katika da'wa ili akusapoti. Au yulqa ilayhi kanzun, walitaka pia uteremshiwe hazina, uwe unakula kutoka kwenye hazina yako. Au takunu lahu jannatun yaakulu minha, au uwe na bustani. Haya yote walikutaka uwe nayo. Wamekuja na hizi sifa kwamba uwe na sifa hizi au moja kati ya sifa hizi, jambo ambalo halina mahusiano kabisa na utume. Hizi ni tafsiri mbili ambazo zinakusanya huku na huku, japo tafsiri ambayo wanazuoni wengi wameipa nguvu ni hii tafsiri ya kwanza, bimaana unzur kaifa darabu lakal amthal, angalia kwa kujua ni kwa namna gani wamekupigia mifano ya kukushabihisha na aina ya watu ambao hushabihiani nao, kama vile kukuita mwenda wazimu, mshairi, kuhani na vitu vya mfano wake. Allah anasema kubainisha kwamba walikosea katika yote haya, fadallu, wakakosea katika yote waliokuja nayo, sawaan kwa tafsiri ya kwanza au kwa tafsiri ya pili. Kwa tafsiri ya kwanza wamekushabihisha na watu wa aina fulani, walipotea huko maana ushabihiani nao. Kwa tafsiri ya pili walikutaka uwe na jambo 1 2 3 4 5, fadhallu, wakapotea kwa sababu utume hauna mahusiano na hivi vitu. Fadhallu fadhallu an isabati alhaqi, wakapotea, hawakuisibu haki, hawakuipatia haki. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, wa fi hadha dalilun ala anna al-insana idha awrada ash-shubuhati ala nafsihi au ala man ata bil haqqi fa innahu yakunu sababan li dalalihi idha lam yaqbal al-insanu al-haqqa wa yada'a ma yaridu ala khatirihi min ash-shubuhat hawla dhalika al-haqq. Wanasema katika aya hii kuna dalili kwamba binadamu anapojitengenezea mambo ya utata, mambo ya shubha, kama alivyojitengenezea hawa makafiri, Hatukukubali mpaka uwe na hili na hili, hatukukubali kwa sababu huna hili na hili, hatukukubali kwa sababu hivi na hivi na hivi. Wakajitengenezea shubha nyingi kwamba mtume anatakiwa awe hivi asiwe hivi, vitu ambavyo havipo. Inaitwa shubha, wamejitengenezea utata ambao huo utata haupo. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba mtu anapojitengenezea shubha na mambo ya utata kwake yeye mwenyewe au kwa yule aliyeileta haki, hii inakuwa ni sababu ya yeye kupotea. Na katika fitna ambazo zinawapoteza watu ni fitna za shubha pamoja na fitna za shahwa. Shubha ni kutiwa katika utata, ile haki ikafanywa kuwa sio haki. Hii ni shubha. Na shahwa ni matamanio, mtu kumili katika matamanio ya nafsi yake. Angalia sana, wengi hupotea kwa hivi vitu viwili. Shubha, mtu amejazwa makorokoro katika kichwa chake, yanamfanya asijue sunna, asijue haki. Hizi inaitwa shubha. Amekuja mtu analingania watu katika haki, mnaambia msimfuate huyo, kwanza ana moja, kwanza ana mbili, kwanza ana tatu. Kwa hiyo mnajazwa, mnatiwa shubha, mnaikataa hiyo haki. Ni sababu ya kupotea hii. Na Makuraishi waliipita hii sababu, ikiwa ni pamoja na hizi shubha walizokuwa wanajitengenezea, lakini walikuwa wanawatengenezea watu wengine hizi shubha. Mtume alayhi salatu wasallam wakati analingania, na wao pia walikuwa wanawalingania watu wasimwamini mtume kwa kuwatia watu utata na shubha, kwamba jamani, huyu mchawi ukimsogelea tu atakuroga, huyu mwenda wazimu, maneno anayozungumza hayana maana, msimsikilize huyu. Wanawatia watu nini? Shubha. Lakini wenye akili walikuwa wakitiwa shubha dhidi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, wanasema wacha tuende tukamuone wenyewe. Bwana mmoja katika kabila la Daus, nimesahau jina lake, wakati huo mtume ndo anaanza da'wa. Kwa hiyo mtume alikuwa anavizia msimu ambao Makuraishi pia wanaovizia, msimu wa hija. Taban makafiri walikuwa na hija zao kabla ya hija ya Uislamu. Kwa hiyo wakati wa hija wengi wanakuja Makka. Bwana mtume anaona ni fursa ya kwenda kuwalingania. Wakati huo huo makafiri wanaona ni fursa ya kuwatia shubha wasimfuate Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio hawa hawa walikuwa wanawaambia watu hata Qur'ani inaposomwa pigeni kelele, msinyamaze, ili Qur'ani isiingie kwenye masikio ya watu ikawaathiri. Waqalu la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Sasa alikuja bwana mmoja ambaye ni kiongozi katika kabila lake, anatokea maeneo ya Yaman huko. Makuraishi wakamuwahi, kwa sababu katika watu ambao mtume alikuwa anawatarget ni viongozi wa makabila, na katika watu ambao Makuraishi walikuwa wanawatarget ni hao hao, kwa sababu ukimpata kiongozi akislimu, yeye anakwenda kusema tu jamani slimuni, wanaslimu wote wale. Na ndio wanasema siri ya Uislamu kuingia mara moja pale Malaysia. Malaysia walikuwa wana kiongozi kama mfalme, pamoja na kuwa kuna rais mpaka hivi sasa kuna mtu kama mfalme fulani hivi, ambapo rais akitaka kitu kifike kwa jamii kwa haraka anapitia kwa huyo mfalme. Kwa hiyo anasema sababu ya Uislamu kuingia kwa haraka Malaysia, yule mfalme wao alislimu, akawaambia tu watu wake, jamani, Uislamu ni dini ya haki, slimuni, na wao wote wakaslimu. Ndio maana nafikiri wale wa Malaysia wenyewe wote ni Waislamu, ambao si Waislamu ni wale watu wakuja, mfano Wahindi wapo pale na Wachina pia wapo, lakini wale wenye asili ya pale wote Waislamu. Na Uislamu wao tulivyoelezewa ni kwa sababu kichwa kilislimu kikaelekeza wale wengine, jamani, Uislamu dini ya sawa, slimuni, wakaslimu. Na hii hakika ni katika fiqhi ya da'wa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alivyoanza kupanuka kwenye da'wa, alipanukaje? Alituma jumbe zake kwa viongozi, viongozi wa makabila, viongozi wa nchi kabisa. Barua hii iende kwa kiongozi fulani, labda Hirakl ambaye yuko Rum. Barua hii iende kwa Kisra ambaye yuko Furs, wa hakadha. Sikumbuki ulikuwa mwaka wa 6 au mwaka ngapi ule Sheikh Naman palipoandikwa barua kupelekwa kwa wafalme. Kwa nini mtume alifanya hivyo? Kwa sababu anajua nikimuwin mfalme kukubaki yeye atafanya tu dawa, jamani slimuni, Muhammadi yuko sawa. Kwa hiyo mtume alikuwa ana target viongozi, Makuraishi pia wana target viongozi.
Kiongozi mmoja ameingia kwenye hija wakati huo, hija zao hizo ambazo zina ushirikina ndani yake. Wakamfuata kiongozi mmoja, bana Muhammad msiende kwake, Muhammad mchawi, maneno mabaya sana yule amefanya hapa, ndugu tunagombana hatuelewani kwa sababu yake. Wakamjaza, wakamjaza, mwisho akasema mimi nina akili bana ya kuambiwa changanya na yako, ngoja nikamsikize huyu Muhammad na jinsi alivyokuwa alayhi salatu wassalam. Yani ulikuwa ukimuona tu hivi mtume lazima umkubali, na ukimsikia lazima umpende, na usipokuwa na haya manake roho yako wewe ina matatizo. Bi Safiya binti Huyay an-Nadhiriya ambaye alikuwa mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Huyu mtume mwanzo alimchukua kama mateka Bi Safiya, mwanamke ambaye asili yake ni Myahudi. Alikuwa anamchukia sana mtume, na ilikuwa ni haki yake kwa sababu amejazwa huko Uyahudini, wamemjaza hasa Muhammad hivi, Muhammad hivi, Muhammad vile. Tena sasa alipochukuliwa kwa njia ya vita kama mateka, ikawa ndio kabisa hawa watu hawana huruma. Lakini alivyoishi muda tu na Mtume alayhi salatu wassalam, akawa hana mtu anayempenda duniani kushinda Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kumjua akhlaqi zake na tabia zake na miamala yake. Na Mtume mashallah alikuwa anamdekeza sana Bi Safia huyo, na alikuwa mzuri mashallah, mpaka aliwastua wengine hawa kina Bi Hafsa. Na katika tabia nzuri Mtume ambazo amezionyesha kwa Bi Safia, mpaka Bi Safia akampenda sana. Siku moja Bi Hafsa radhiallahu anha aliwahi kumtoka kwamba mwanamke gani yule, baba yake kwanza Myahudi, ile kumsema tu, unajua mambo ya ukewenza tena, hamna kitu pale, yule mwanamke wa Kiyahudi kwanza. Habari zikafika kwa Bi Safia. Bi Safia akaanza kulia maskini kwa huzuni, nimesemwa hivi na hivi. Mtume akamkuta analia, kulikoni? Akasema balaghani an Hafsa annaha qalat ana bintu Yahudi, imenifikia kutoka kwa Hafsa binti Umar anasema eti mimi sina maana kwa sababu ni binti wa Myahudi. Bwana Mtume akamwambia hapana, innaki labnatu nabii wa inna ammaki la nabii wa innaki la tahta nabii fafima tafkharu alayki. Hapana bana, wewe ni mtoto wa nabii, ami yako ni nabii, mume wako ni nabii. Hafsa ana lipi la kujigamba kwako? Wewe ndo wewe bana. Akaona Yesu ndo mimi. Kweli ni mtoto wa nabii, na nabii anayekusudiwa ni Harun ibn Imran. Ami yako ni nabii kwa maana Musa ibn Imran, mume wako ni nabii kwa maana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huyu ni binti ambaye baba yake nabii, ami yake nabii, mume wake nabii. Masha Allah. Ala kulli hal, mtume ukimuona utampenda alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah, sisi watu wa zama hizi tumempenda mtume kwa kumsikia tu, wala hatujamuona masha Allah. Ndio maana na sisi watu wa akhiru zamani ni tuna kaufakhari ketu kwa mbali, sababu tumempenda mtume na kumfuata wala hatujamuona masha Allah. Tungemuona ingekuwaje jamani? Mnasemaje? Tungemuona ingekuwaje? Hapa hatujamuona, lakini tunampenda alayhi salatu wasalam. Ndio maana alitamani siku moja akitokwa na machozi, machozi yanambubujika. Masahaba anastaajabu, kwa nini ya Rasulullah? Asema natamani kuwaona ndugu zangu. Wakamwambia sisi sio ndugu zako. Akamwambia hapana, nyinyi masahaba zangu mnaitwa hivyo. Ndugu zangu ni watu ambao watakuja baada yangu, wataniamini na hawajaniona. Mashaallah. Mtume alijaliwa hivyo, Ukimuona hivi unavutiwa naye, ukimsikia ndio kabisa. Ndio maana alipoingia Madina, wakati anakwenda kupokelewa, Myahudi mmoja anaitwa nani yule ambaye aliamini baadaye, akasema wacha na mimi nikaone huyu Muhammad ni mtu wa aina gani. Jina lake maarufu lakini limenitoka sasa hivi, Abdullah ibn Salam. Naam. Akasema wacha na mimi nikaone huyu mtume ni mtu wa aina gani. Anasema falamma raaituhu, nilipomuona tu, Na nikatazama uso wake, alimtu annahu laysa biwajhi kadhab au biwajhi kadhab, nikajua kwamba sura hii huyu hawezi kuwa muongo, hana sura ya kudanganya huyu. Alipomuona tu akasema huyu hana sura ya kudanganya. Ala kulli hal, huyu bwana ameingia katika mji wa Makka, ameshawishiwa asiende kumuona Muhammad, alikuwa ni kiongozi wa kabila fulani, akasema wacha niende. Kaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Alipofika Mtume akamkaribisha, akaanza kusema naye. Sasa ajabu, yaani Mtume alichosema ajabu sana. Mnajua alisema nini? Alisoma ile khutbatul haja basi, yule bwana akaslimu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya. Ile ambayo tunaisikia kwenye khutba takriban kila Ijumaa, na sisi tunaona bado khutba haijaanza, ni utangulizi, wakati ile yenyewe inatosha kuwa khutba. Huyu bwana akasomewa khutbatul haja, Mtume hajaongeza chochote, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Masha Allah, tupo kwenye shubha. Unzur kaifa darabu lakal amthal. Shubha inakuwa ni sababu ya kumtoa mtu katika dini, ni sababu ya kumtoa mtu katika imani, ni sababu ya kumfanya mtu asiisibu haki. Haki iko hivi, lakini wanakuja watu wengine wanakuvalisha madude mpaka unaikataa ile haki. Hii ni shubha. Na ndio maana maelekezo ya Uislamu, popote ambapo watu wanamishwa vitu ambavyo vina utata, wewe unatakiwa uondoke hapo, wala usifungue sikio lako. Mwanazuoni mmoja amekaa sehemu, akaja mtu mmoja anazungumzia mambo ya qadar katika Qadaria. Qadaria wale watu ambao wanapinga masala ya kuamini qadar, na wanasema kila linalotokea kwa Allah ni jipya, yani Allah hajui kitu mpaka kitokee. Hawa wanaitwa al-Qadaria. Sasa amekuja anazungumza vitu vyake, yule mwanazuoni alipomsikia akatia vidole vyake masikioni, alafu akamwambia mwanawe, na wewe tia vidole vyako masikioni, usimsikilize huyu. Kwa nini? Kwa sababu aliwahi kusema Imam Dhahabi, alqulubu dhaifa walfitnatu khatafa, nyoyo hizi ni dhaifu na fitna zina nguvu sana. Kwa hiyo usiruhusu moyo wako na masikio yako kusikiliza shubha na utata. Huenda ukasema mimi msomi bana, mimi naweza, nitatoboa, lakini shubha zikakughilibu, hatimaye ukapotea. Kwa hiyo panapokuwa na shubha jitenge, usiseme mimi kwa usomi wangu siwezi kushindwa hapa. Yupo msomi mmoja anaitwa Imran. Imran huyu alikuwa msomi mkubwa sana katika wasomi wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Alikuwa mfupi hivi, umbile lake halivutii sana. Akapendwa na mwanamke mmoja mzuri kushinda maelezo. Huyu mwanamke itikadi yake ilikuwa mbovu sana, ni katika Khawarij. Watu wakamtahadharisha yule mwanazuoni wakati anatangaza ndoa, akamwambia bwana, unajua huyu mwanamke itikadi yake mbovu, atakutia utata huyo, utapotea. Asema mimi ni wakupotea, na hii elimu nilionayo mimi kwa ni wakupotea. Jamani, kwenye fitna za shubha hakuna mwamba. Tumuombe Allah tu atuhifadhi. Ndio maana unatakiwa uchukue tahadhari, ukae mbali nazo, usizisikilize watu wanapoleta shubha, wewe jitenge. Akasema mimi huyu nitamweza, nitamnyoosha huyu. Ndoa ikafungwa. Siku 2, 3, 4, 5, 6, yule bwana anakuja kuibuka, ameungana na huyu mwanamke kwenye madhehebu yake, na amekuwa kiongozi mkubwa katika hilo kundi la Khawarij, ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa kwa wanasunna. Katekwa na shubha alizokuwa kwa huyu mwanamke. Na huyu mwanamke jinsi alivyokuwa nyama, alikuwa anamwambia huyu bwana, kilana fil janna, sote sisi tutaingia peponi, mimi na wewe. Kwa lipi? Anasema kwa sababu wewe Allah amekupa neema ukashukuru, na mimi Allah amenipa mtihani nikasubiri. Mmeelewa maneno yake? Anasema neema uliyopewa wewe ni kupewa mwanamke mzuri kama mimi, umemshukuru Allah ukaja mpaka katika madhehebu yangu, utaingia peponi kwa hii shukrani. Na mtihani ambao mimi nimepewa nikasubiri, Allah kanipa mume, wewe ulivyokuwa mbaya hivi nimekuvumilia, lakini naamini kwa hii subra Allah atantia peponi na mimi. Wewe sio kukaa na mimi, huna hadhi hiyo.
Kwa hiyo mimi nimesubiri sana kuwa na wewe, na Allah atanilipa malipo ya subra ambayo ni janna. Shubha hizi zina utata. Kwa hiyo usiruhusu masikio yako kusikiliza vitu ambavyo ni shubha, huenda ukaghilibiwa. Ndio maana katika sababu za kupotea ni pamoja na hizi shubha. Ukisoma katika Suratul Mudaththir, msahafu tunatakiwa tuutendee haki, ndio maana umewekwa hapa. Suratul Mudaththir, Allah anatueleza maelezo ya watu wa motoni kwamba vitu gani vimewapelekea wapotee. Ashabul yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimina ma salakakum fi saqar, nyinyi waovu nini kimewatia motoni? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Yani tunapotea na wanaopotea, tunaungana na wale watu wenye shubha, tunakuwa nao, mwisho wa siku na sisi tukapotea. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'hum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Katika maana istihza ni kuleta shubha kwenye aya za Allah. Ukiona mtu analeta shubha, aya hii inapingwa na aya hii, aya hii haiko sawa kwa sababu hii, aya hii, huyo jiepushe naye. Anaweza akakuteka akakutia kwenye utata ukashindwa kunasuka. Alfitnatu khatafa walqulubu dhaifa wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin. Kwa hiyo dawa ya kwanza ili kuepukana na shubha ambazo ni sababu ya watu kupotea ni kujiepusha na kusikiliza shubha. Jiepushe na kusikiliza shubha. Na kuna watu wao ni hodari kuibua shubha ndani ya Qur'an, kuibua shubha ndani ya Sunna. Kuna watu ni hodari sana. Kuna watu ni hodari sana. Mfano Mashia, nitawapa habari moja. Mashia wao wanaamini kwamba masahaba wengi walirtadi baada ya mtume kufariki, wakabaki wachache kama wanne hivi. Na wanasema hawa waliortadi wote motoni, hawa kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, wote motoni hawa. Ala, nini wanasema? Tunazo dalili ndani ya Qur'ani pia. Hebu tupeni hizo dalili zenu. Miongoni mwa hizo hii aya ya mwisho katika suratu Muhammad. Suratu Muhammad, ngoja nifungue suratu Muhammad, aya ya mwisho ambayo ni Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, aya 29. Mwisho huku Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah amewaahidi wale walioamini na kutenda mema, wanafasiri miongoni mwao Allah amewaahidi msamaha na ujira mkubwa. Kwa maana hata hao walioamini sio wote ambao Allah amewaahidi pepo, ni baadhi yao. Minhum, wanasema hii min litab'id, ba'dhum walaysa kulluhum. Anasema maana yake si masahaba wote waliobaki na usahaba, wengi walirtadi. Ushahidi hii aya, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, miongoni mwao. Tunaona kama vile inafanana hivi, si ndio? Hii sasa inaitwa shubha. Hii inavunjwa na nguvu ya elimu. Akili ya kawaida inaweza kughilibiwa hii, japo ina majibu yake kwamba hii min sio ya baadhi, ni ya jinsi. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum min alladhina amanu. Sababu hata mara nyingine Allah anaitumia hii min anapowazungumzia makafiri kwamba atawadhibu, hii min pia inatumika. Kwa ina maana watakaoadhibiwa ni baadhi ya makafiri, si makafiri wote, ni wote. Ni katika kuielewa tu hiyo min, japo hii shubha ina majibu mengine mbalimbali. Kuna watu wanajiita Alquraniyuna. Alquraniyuna ni wale ambao wanakubali Qur'ani tu, hawataki kusikia habari za hadithi. Wanaitwa Alquraniyuna. Na wao wanasema tunaikubali Qur'an kwa sababu Qur'an imetuelekeza tusiamini chochote zaidi ya Qur'an. Wapi? Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun.
Hii aya ipo sura gani? Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Sura gani jamani? Ha? Haya, mtaendelea kuitafuta pole pole. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Wanafasiri kwamba hadithi gani, mazungumzo gani, maneno gani baada ya Qur'ani wayaamini? Yani wakikusudia hamtakiwi kuamini chochote zaidi ya Qur'ani. Kumbe maana ya aya sio hiyo. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, maana yake au katika maana iliyotajwa ni hadithi gani wataamini wasipoamini Qur'an? Kwa maana viko vingi vya kuamini, lakini kama wewe huamini Qur'an, kingine gani utakachokiamini? Lakini Qur'an yenyewe inatuelekeza pia tumfuate Mtume Muhammad, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Lakini hizi ni shubha, na kupitia shubha hizi ndio maana wanapata wafuasi. Kwa hiyo tunayasema yote haya kuonyesha kwamba shubha ni sababu ya kupotea, na katika namna za kujikinga na shubha ni kujitenga nazo, lakini pia kuwa na imani madhubuti, lakini pia kuwa na ilmu sahihi, lakini pia kuwauliza wanazuoni pale unapoona jambo halisomeki someki, kwa sababu watu wa shubha wamejitahidi kutia shubha ndani ya Qur'an, kutia shubha katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano nimalizie na huu ili tuendelee. Tuko katika maneno ya Allah Azza wa Jalla, fadhallu, wakapotea kwa sababu ya shubha walizozianzisha, kwamba shubha ni sababu ya kupotea kama ambavyo shahwa ni sababu pia ya kupotea. Mfano wa shubha zilizotiwa katika hadithi, na wanazuoni wameandika vitabu kwenye hili Mushkilul Athar. Nafikiri Ibn Qutayba ni katika wale walioandika, yani athar au hadithi ambazo watu wamezitia mushkila, wamezitia shubha ili wazikatae tu. Mfano hadithi mbili za Mtume alayhi salatu wassalam, la adwa wala tiyara, au kama qala alayhi salatu wassalam, hakuna maradhi ambukizi wala hakuna kuamini nuksi. Hakuna maradhi ambukizi. Sasa hivi katika misamiati ya madaktari kuna maradhi yanayoambukiza, lakini Mtume anasema la adwa, hakuna maradhi yanayoambukiza yenyewe, kwamba homa tu imetoka kwangu ikaja kwako, hilo halipo. Na adwa ni ile kuhama maradhi kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Mtume anasema hiyo hamna, yani hakuna kitu kinaitwa kuambukizana, hakuna. Ala. Lakini Mtume huyo huyo alishawahi kutuambia firra min almajdhumi firaraka min alasad, mkimbie mwenye judham. Judham ni nini? Ni yale maradhi ya katika katika, inaitwaje yale? Ukoma. Ndio ukoma, sio? Ukoma. Mkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba. Kwa nini umkimbie? Kwa sababu unaogopa atakuambukiza. Huku mwenyewe kasema la adwa, alafu huku akwambia mkimbie mtu mwenye maradhi fulani. Lakini pia akatoa maelekezo kuhusiana na maradhi ya taun, kipindupindu, maradhi mlipuko. Akasema idha sami'tum biha fi ardhin fala takhruju firaran minhu, idha sami'tum biha fi ardhin fala taqdimu ilayha wala takhruju firaran minhu. Maana ya hadithi, mnaposikia maradhi ya mlipuko haya yameingia sehemu fulani, nyinyi mliopo pale msitoke, na nyinyi ambao hampo pale msiende. Kwa nini msiende? Si mnaogopa kuambukizwa? Alafu mbona anakuja kusema huko la adwa, hakuna kuambukizana? Siku moja kuna msafara fulani ulikuwa unakuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kulikuwa na mtu ana maradhi hayo ya kuambukiza, hayo taun. Akatoa maelekezo kwamba huyo mwenye maradhi abaki huko huko, tunampa bai'a ya mbali asije huku. Maana kuchukua tahadhari. Sasa wanajaribu kukusanya hizi hadithi alafu wanazigonganisha. Wanachotaka kuzua kwamba Mtume muongo huyu, hakuwa na akili nzuri. Mtu mwenye akili nzuri hawezi kusema maneno yanayogongana. Na ukiangalia mbona kadri yanagongana kweli? Sasa hii ni shubha. Usiwe tayari kuisikiliza. Na ikikuingia haraka rudi kwa wanazuoni. Lakini kabla ya kusibiwa na hizi shubha, hebu jitengenezee umakini katika elimu. Pata wakati jifunze vizuri, ili zikija hizi shubha unazipangua kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya elimu. Hii tunaipanguaje hii?
La adwa, Mtume aliposema katika maana wanazostaja wanazuoni, hakuna maradhi yanayohama yenyewe, hayapo hayo maradhi, bali yanahama kwa kuwa Allah kaandika yahame. Sawa sawa, Allah ndiye aliandika hivyo, kama ambavyo mtu hawezi kuumwa tu mwenyewe. Ndio maana Mtume anasema kama mnaamini kuna kuambukiza, huyu wa kwanza kuumwa kaambukizwa na nani? Hayo maradhi ya kuambukiza hayo, labda kipindupindu. Huyu wa kwanza kuumwa yeye kaambukizwa na nani? Si aliandikiwa na Allah aumwe? Kwa hiyo hata hao mnaosema umeambukizwa, asili yake Allah kaandika na wao waumwe. Kwa hiyo maradhi hayahami yenyewe, yanahama kwa kadari ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Mtume aliposema la adwa, hakuna maradhi ya kuambukiza, kwa vile watu wanavyoamini kwamba maradhi yanahama yenyewe, bali ikitokea mtu kaumwa ni kwa kadari ya Allah Azza wa Jalla. Sasa aliposema tuchukue tahadhari, katika maana ya kuchukua tahadhari, usije ukaumwa ukamtuhumu yule mgonjwa wa kwanza kuwa kwa kuambukiza. Ndio maana Mtume akasema kaa mbali na mgonjwa huyu kwa ajili ya tahadhari ya akida yako, maana ukikaa na mgonjwa ukiumwa utasema kakuambukiza. Kwa hiyo ili usifikie kwenye kuyasema hayo, kaa mbali naye. Kama umeandikiwa kuumwa utaumwa. Tuna shubha nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hawa watu wanapotea kwa sababu ya zile shubha walizozianzisha, kwamba mtume gani huyu, hafai kuwa mtume kwa sababu anakula. Ikawa ni sababu ya wao kupotea, wakamkataa kwa hilo tu. Wamejitengenezea utata, utata ambao umekuwa sababu ya wao kupotea. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kumpa nasaha kama hizi mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim. Akasema la taj'al qalbaka lil-iradati wash-shubahati mithla sfanja fayatasharrabuha fala yandahu illa biha, usiufanye moyo wako kwenye shubha kama vile godoro, kwamba kila shubha inayokuja unafyonza unafyonza. Kwa hiyo ukikamuliwa kinachotoka ni zile shubha tu. Walakin ij'alhu kazujaja almusmata tamurru shubahatu bidhahiriha wala tastaqiru fiha, lakini moyo wako uwe kama kioo, shubha zikipita zinateleza, haziingii ndani wala hazigandi. Mtume alayhi salatu wasallam katufundisha kanuni moja, akatwambia inna shaytana yati ahadukum fayaqulu lahu man khalaqa kadha man khalaqa kadha hatta yaqula man khalaqa Allah, fa idha balaghahu dhalik falyantahi waliyasta'idh billah, wa fi riwaya falyaqul amantu billah. Mtume anasema shetani anamjia mmoja wenu, anamtia wasiwasi, anamtia shubha, anamuuliza baadhi ya maswali. Haya maswali mtu anajikuta anajiuliza yeye mwenyewe, nani kaumba mbingu? Alafu anajijibu ndani kwa ndani, kana vile mawazo, nani kaumba mbingu? Anajitengenezea jibu Allah. Inakuwa ni kitu anawaza tu. Nani kaumba ardhi? Allah. Nani kaumba binadamu? Allah. Nani kaumba jua? Allah. Nani kaumba mwezi? Allah. Mwisho nani kamuumba Allah? Linakuja hili swali pia. Hili swali linamjia mtu mara nyingine, nani kamuumba Allah? Bwana Mtume anasema ukishafika hapo, hebu yakate hayo mawazo. Nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Muombe Allah akulinde na shari za shetani. Ikiwezekana pia sema amantu billah. Bali katika riwaya nyingine Mtume kaelekeza soma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jamani, haya mawazo yanaweza akakujia, hata masahaba yalikuwa yanawajia. Walimuuliza Mtume kuhusiana na wasiwasi kama huu, Mtume akawaambia dhaka mahdhul iman, hiyo ndio imani halisi. Sasa kwa maana ukishafika kwenye lile swali ambalo shetani anakushawishi mpaka unajiuliza nani aliyemuumba Allah, hapo mlani shetani, sema amantu billah, soma suratul Ikhlas, na hiyo ndio imani halisi. Huu ni mfano wa kuepukana na shubha kabla shubha hazija kuteka. Yani la tastarsil ma'a shubhat, usijiachie pale panapokuwa na shubha. Hivi mnaona hawa watu wa bid'a kwa nini wameendelea kung'ang'ania kwenye bid'a? Hawasikii, hawaoni. Wao ni maulidi na maulidi na wao, kwa mfano wao ni talakini na talakini na wao, nao ni khitma na khitma na wao. Kwa nini? Kwa sababu ya shubha. Na katika shubha hii ndio dini yetu tangu zamani. Hakadha wajadna abaana, wazee wetu tangu zamani walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo amejazwa shubha, amejazwa shubha, hata ukimsomea Qur'an haelewi, ukimsomea hadithi haelewi, kwa sababu ya shubha.
Kwa hiyo shubha ni sababu kubwa sana katika sababu za kupotea, na hawa wamepotezwa na shubha. Undhur kaifa darabu laka al-amthal, angalia kwa kujua jinsi gani wamekupigia mifano isiyofanana na wewe, wakakushabihisha na watu wasioshabihiana na wewe. Fadhallu, wakapotea kwa sababu ya hizi shubha walizozianzisha na kuzibua. Kwa kupotea huko Allah anasema fala yastati'una sabila, hawataiweza njia. Kama vile Allah anasema itakuwa ngumu sana kwa hawa kuokoka na kuiona njia ya haki na kurudi mahala pasawa, kwa sababu kilichowapoteza ni shubha ambazo wamejitengenezea. Fadhallu, wakapotea. Fala yastati'una sabila, hawataiweza njia ya haki, njia ya kuongoka. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atuonyeshe njia ya haki na atuongoe. Allah ndani ya Qur'an ametubainishia kila kitu, inabaki ni khiari ya binadamu mwenyewe. Sasa anapoleta ukaidi huyu kweli kuongoka itakuwa shida, lakini Allah amebainisha kila kitu. La sawa ni hili, lisilokuwa la sawa ni hili. Yule anayeleta ubishi kwenye hili, huyu kweli kuongoka inakuwa mtihani. Lakini asili ya kubainishiwa mambo, Allah amebainisha kila kitu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila, tulimuongoza njia. Allah kila kitu amekiwekea bayana, imma shakiran wa imma kafura. Sasa Allah amebainisha kila kitu. Wanaoamua kupotea ni wale ambao wanatengeneza utata. Nasallallahu as-salama, tunamuomba Allah atupe thabati katika njia ya haki, atudumishe katika njia ya haki, atuepushe na shubha na utata utakaotutoa katika njia ya sawa. Jamani, nyoyo zetu hizi ziko kwenye vidole vya Allah Azza wa Jalla. Leo unaweza ukaamka una imani madhubuti, likakutokea la kukutokea ukapotea. Kama ambavyo kinyume chake inaweza kutokea, mtu anaweza akalala hana imani, anaamka ana imani. Inawezekana. Kwa hiyo siri ya kila kitu ni nyoyo hizi. Qulubul ibadi baina isbi'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha haythu sha. Nyoyo za waja ziko kwenye vidole viwili tu vya Allah. Allah anageuza nyoyo vile atakavyo. Ndio maana katika dua za Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaomba akisema, Allahumma ya muthabbital qulubi thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ila ta'atik. Ewe Allah unayethibitisha nyoyo za waja, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Mtume huyo anamuomba Allah thabati, kwa sababu ukisoma ndani ya Qur'an inaonekana hawa watu walikuwa wana nguvu za kutengeneza utata, mpaka Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayk wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha walaula an thabbatnaka. Hii ndio inafaa zaidi hapo, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, kama sisi kukupa thabati ulikaribia kumili kwao. Maana walikuja na shubha nyingi kwa mtume, ukitaka tutafanya dini mseto, labda mwaka utakuwa unaabudu na sisi, mwaka tunaabudu na wewe, inafanana hivi. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Mtume mwenyewe kapewa thabati ndio akabaki. Mimi na wewe tuna umwamba gani? Kwanza mimi naijua dini, nimesoma sana, hakuna mtu ataniumbisha. Hapana, muombe Allah thabati. Allahumma ya muthabbit alqulubi, mwambie hivi, thabbit qalbi ala dini. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila ta'atik. Fadhallu, hawa watu wakapotea, fala yastati'una sabila, hawaiwezi tena njia, bimaana la yastati'una sabila alhuda walhaqi warashad, sabila ittiba'i Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Allah anasema Tumalizie aya hii kwa haraka haraka. Tabaraka alladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalik. Kama vile Allah anamjibu sasa na kumtuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asishughulishwe na hizi shubha walizozileta. Tabaraka, ametakasika na kuwa mwingi wa kheri na baraka. Tabaraka, ametakasika na kuwa mwingi wa kheri na baraka. Alladhi, yule ambaye Allah anajizungumzia yeye mwenyewe sasa, kwamba hivyo alivyoombaomba kwamba ufanywe hivi, ufanywe hivi, upewe hiki, wanayemuomba akuletee hivyo ni nani? Ni Allah. Allah ametakasika, Allah ni mwingi wa khairi na baraka, anaweza kufanya zaidi ya hivyo anavyotaka. Tabaraka, ametakasika, ametukuka na kuwa mwingi wa khairi na baraka. Alladhi, yule ambaye, inshaa, akitaka, ja'ala laka khairan min dhalik, atakufanyia yaliyo bora zaidi kuliko hayo. Allah ametakasika, hachalenjiwi. Allah ametakasika na hilo kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Tabaraka, ametakasika, ametukuka. Tabaraka, amekuwa mwingi wa kheri na baraka, bimaana hasa amekuombea hivi tu. Allah kwa kheri zake na baraka zake anaweza kufanya zaidi ya hayo, bali alimwahidi mtume zaidi ya haya waliokuwa wanayataka hapa duniani. Allah ashamwahidi mtume Jannatul Firdaus al-A'la, alimwahidi mtume al-Maqamul Mahmud, alimwahidi mtume al-Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar. Vyote atakutana navyo huko peponi huko, vipo zaidi ya hivi ambavyo ameviomba. Lakini hata hapa duniani, tabaraka alladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalik, ametukuka na kutakasika yule ambaye akitaka, lau engetaka engekupa mazuri zaidi kuliko haya. Allah yako mazuri zaidi kuliko haya. Naam, katika hii dunia. Hapa inazungumziwa dunia jamani, haizungumziwi akhira, kwa sababu duniani tayari mtume alayhi salatu wassalam, au akhira tayari mtume kaandaliwa nafasi ya juu. Na inasemekana imekuja katika baadhi ya athar, mtume aliwahi kusema lau aradtu lasarat ma'i aljibalu dhahaba, lau ningelitaka hii milima ingekuwa inatembea na mimi ikiwa yote ni dhahabu. Kivipi? Akasema atani malak fakhayyarani baina al-amrayni rasulan abda au rasulan malika. Maana ya hadithi alinijia malaika mmoja akanikhiarisha kati ya vitu viwili nichague, niwe mtume ambaye nitabaki kuwa mtume mja sio mfalme, au niwe mtume mfalme. Anasema fanadhartu ila Jibril, nikamtazama Jibril kama vile namuomba ushauri. Fa ashara ilayya an tawadha, yani dha nafsak. Jibril akanishauri kwamba tawadha, chagua kuwa mtume mja sio mtume malaika. Anasema fakhtartu an akuna abdan rasula au rasulan abda, nikamwambia yule malaika mimi nachagua kuwa mtume ambaye nitabaki kuwa mja wa kawaida. Anasema yule malaika naye akaashiria kwamba asabta, umepatia katika hiki ulichochagua. Na kama mtume angekuwa rasulan malika, hivi vitu vingekuwa vidogo, sio hivi bustani, vitu gani hivi vidogo kabisa hivi. Allah ingempa zaidi ya hapo. Lakini madamu mwenyewe kachagua kuwa abdan rasula au rasulan abdan, Allah anamwambia kwamba na uwezo wa kukupa zaidi ya hivi ambavyo wamevitaja, lakini hikma inapelekea uwe hivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo haina maana kwamba Allah hajamfanyia hivi kwa sababu hawezi, abadan. Allah anaweza. Na hawa makuraishi wajue kwamba wamemchallenge Allah, Allah kashindwa, Allah anaweza. Kwani hao wengine ambao wanavyo hivi vitu wamepewa na nani? Innahu Allah, ni Allah tu. Tabaraka alladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalik, ametukuka na kutakasika na kuwa mwingi wa baraka yule ambaye engetaka engekupa wewe Muhammad, engekujalia wewe Muhammad khairan min dhalika, kilicho bora zaidi kuliko hicho ambacho wamekiomba. Hicho kilicho bora ni kipi?
Allah akakibainisha jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo yanapita chini ya majumba yake mito. Wayaj'al laka qusura, lakini pia Allah ingekujalia na ingekupa makasri ya fahari. Haya yote Allah anayaweza, na kwa Allah hakuna gumu jamani, Kwa Allah hakuna gumu. Na ndio maana imekuja katika al-hadith al-Qudsi, enyi wanadamu, lau watu wote watakusanyika, haijaja enyi wanadamu, imekuja hivi lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, majini na wanadamu watakusanyika, kisha kila mmoja akamuomba Allah kila anachotaka, kila anachotaka, na Allah akampa, hiyo haipunguzi chochote katika ufalme wa Allah. Yaani wewe omba Mwanza nzima hii iwe yako, dunia nzima iwe yako, yaani binadamu wote kila mtu aombe chake, alafu Allah ampe kile alichoomba. Allah hapungukiwi na chochote. Ndio maana innahu laghaniyun anil alamin, Allah ni mkwasi, hana mahitaji yoyote kwa ulimwengu. Kwa hiyo haya aliyotaka ni machache, Allah anaweza kukufanyia zaidi ya hapo. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hawa si waliomba tu au takuna lahu jannatun yaakulu minha. Allah anamwambia tutakupa jannat, sio janna, ni jannat, mabustani. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita mito chini ya majumba ya bustani hizo. Mashaallah. Ni mabustani ambayo hizo tende na zabibu, maembe, parachichi utapata, lakini pia mandhari yake ni mandhari nzuri. Tajri min tahtiha al-anhar. Zaidi ya hapo, wayaj'al laka qusura, na Allah anaweza pia kukufanyia makasri, majumba ya kifahari. Lakin shaat hikmatuhu subhanahu alla yakuna laka dhalik, lakini kwa hikma zake Allah azza wa jalla hapa duniani hajakufanyia hayo, lakini anao uwezo wa kukufanyia hayo. Wanasema ahlul ilmi, tunamalizia na nukta hii katika faida tunazozipata kwenye aya hii, majibu haya, tabarakalladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Wanasema hapa inaonekana inayatullah subhanahu wa ta'ala birrasuli fi difa'i anhu, jinsi gani Allah alikuwa anamuhami mtume wake, anamjali mtume wake, anamtia moyo na kumtia nguvu mtume wake. Katika hali ya kawaida roho ya kibinadamu inaweza ikatamani, hawa jamaa wanasema lau ningelikuwa na bustani wengeniamini, kwa nini sasa nisiwe na hiyo bustani? Kwa mfano unaweza ukajiuliza. Lakini pia kibinadamu unapofananishwa hata kama una roho ya kukinai, lakini watu wanapokuzungumzia maendeleo ya kidunia hii, inafika wakati kama vile unaanza kupenda fulani hivi. Inawezekana maisha yako ya kawaida na umeridhika, lakini kama unatajiwa sana stori za dunia, watu wanavyoneemeka, wanavyokula bata, maisha mazuri, inafika wakati na yeye kanafsi kanaanza kukatamani, Mimi nikizipata nitakula bata, nikizipata nitakula maisha. Mtume naye ni binadamu, hatusemi kwamba alifikia huko, Allah akampoza. Tabarakalladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Maana yake Mungu wako sio kama hawezi, anaweza, lakini hikma hazipelekei wewe kufanyiwa hayo kwa sasa. Kwa hiyo hii inaonyesha inayatullahi subhanahu wa ta'ala birrasuli alayhi salatu wasalam fi difa'i anhu, jinsi gani Allah alikuwa anamjali mtumewe katika kumuhami, kumtetea, kumtia nguvu. Na anasema ahlul ilmi, tunapoona jinsi Allah anavyomjali mtumewe, kujali huku hakuishii kwa mtume, bali kuna ugusa umma pia. Maana akisema vibaya mtume wetu, akiumia na sisi tunaumia. Lakini Allah akimtia nguvu mtume, pia anatutia nguvu sisi wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani angalia mfano tu, mfano wa kawaida, nchi hii Tanzania, Ukisikia rais wako anasema vibaya, umekwenda huko nje, unasikia watu wanasema rais vibaya, sina kuma wewe sio rais, lakini unahisi na wewe unaguswa. Yaani sisi watu wana sisi wajinga sana, tuna rais ambaye hana maana, hata kama hutasema, lakini kinafsi huku ndani umekutana na watu tu wanamsema rais wa nchi yako, bana, nchi fulani rais wao hamna kitu, mwehu hivi na hivi. Wewe pale kinafsi kinakuuma, au haitokei hiyo? Hata kama huwezi kusema, lakini jalia umekwenda sehemu, umetoka Tanzania yako hii, umekwenda sehemu ukakuta watu wanamsifia rais, bana, Tanzania wana rais jembe, si mchezo, mchapakazi. Yaani uzalendo unaweza kusema na mimi Tanzania. Ili watu waone kwamba huyo rais mchapakazi, rais wako. Bi maana ile kusifiwa rais, na wewe pia unapata sifa, hata kama huna cheo chochote serikalini, sio mjumbe hata wa nyumba kumi, madamu tu ni nchi yako, na wewe unapata nini? Unapata fakhri. Hii ni rais. Sasa huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam. Allah anapomtetea na kumpa nguvu na kumtaja vizuri, ni utetezi pia kwa umma wake na wale ambao wanamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Allah azza wa jalla siku zote yuko na mtume wake. Pale anaposibiwa na matatizo, Allah anamfariji. Anapokuwa na huzuni, Allah anamfariji. Anapokuwa na changamoto, Allah anamfariji. Na anapofarijiwa mtume, nasi pia tumefarijika. Nimalizie na mfano wa mwisho. Kipindi fulani mwanzoni mwa utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikaa muda kidogo, inaitwa fatratu inqita'i alwahi. Kilipita kipindi kama vile wahi hauteremki. Kina Ummu Jamil pamoja na wengine, mke wa Abu Lahab, akaanza kumsema vibaya, mudhammaman abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu asaina. Mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina, sema tumemkataa huyu mtu, kwanza Mola wake kamtelekeza, alijifanya yeye na Mungu anamteremshia Qur'an, Mungu mwenyewe hana habari na yeye, kamsahau. Na kweli wahi muda haujateremka. Allah akamfariji mtume wake, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Waliposema mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina, Allah akasema ma wadda'aka rabbuka wama qala. Allah hajakutelekeza wala hajakuacha, yuko na wewe. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Allah atakupa, atakupa, atakupa na utaridhia. Kwani alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Kwa hiyo Mola yuko na wewe, usishughulishwe na haya maneno ya mtaani kwamba kaachwa, katelekezwa. Hapana, Allah yuko na wewe. Na hakadha Allah azza wa jalla alikuwa anaendelea kumtia nguvu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pale wanapotokea vizabizabina wakamsema vibaya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Undhur kaifa darabu laka al-amthal, angalia kwa kujua ni namna gani wamekupigia mifano isiyofanana nawe. Fadhallu, wakapotea kuisimu njia ya haki, fala yastati'una sabila, hivyo hawaiwezi njia kwa shubha walizojiwekea na utata waliojitengenezea, hawawezi kuiona njia ya haki. Tabarak. Lakini kwako wewe Muhammad, tambua ametakasika na kuwa mwingi wa baraka, alladhi inshaa ja'ala laka khairan min dhalik, ambaye lao ingetaka basi ingekujalia na kukufanyia mazuri zaidi kuliko haya waliokuchallenge nayo. Mazuri yapi hayo? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ni mabustani, wala sio bustani moja, ni mabustani ambayo yanapita chini yake mito. Hii inaelezea pia zaidi ya huduma ya chakula utakachopata, lakini uzuri wa mandhari. Wayaj'al laka kusura, na Allah pia angekujalia makasri na majumba ya fahari, ungeishi kwenye majumba hayo, lakini kwa hikma yake Allah azza wa jalla na utashi wake hajakufanyia hivyo katika hii dunia, ili ubaki kuwa ni rasulan abda kama ulivyochagua, na wala si rasulan malika. Usiwe mtume mfalme, bali uwe mtume mja. Baada ya hapa Allah azza wa jalla atatueleza sasa kile alichowaandalia hawa wakaidi siku ya Kiyama. Wao wanamkataa mtume na wanaona kuwa ni fakhri, wanaona kana vile wameshinda. Tulisema awe na hiki hana, tulisema aje na hiki kashindwa. Walijiona kama vile ni washindi.
Sasa Allah anasema kuna cha mtema kuni chao kinawasubiri. Tutakuja kuona yale walioandaliwa siku ya malipo, siku ya Kiyama. Leo hapa tuwe ndio tumefika ukomo. Tukutane majlisi ya kesho insha Allahu taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan. Tuna takriban dakika 7. Kama itakuwa kuna maswali tufungue mlango huo wa maswali, kama hakuna basi tutawanyike ili tukaendelee na ratiba nyingine za mfungo wa mwezi huu wa Ramadhani. Naam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, tunashukuru kwa darasa zuri.
Barakallahu fikum wa iyyakum.
Allah akulipe kheri. Nina maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza, umetuambia kwamba neno mithali ndio mathali kwenye Qur'ani imekuja kwa mara nyingi, lakini ina maana nne. Wewe umetuambia maana mbili.
Sawa sawa.
Maana ya kwanza ni mfanano, maana ya pili ni sifa. Sasa kwa sisi wanafunzi tutawezaje kujua kwamba hii aya iliyokuja kwa neno hilo hilo mathali inamaanisha sifa na hiyo hiyo aya inamaanisha mfanano?
Tayib.
Swali la kwanza hilo.
Ngoja tulijibu hilo la kwanza. Swali lake anasema tumeeleza neno almathal limekuja kwa maana kadhaa ndani ya Qur'an, lakini tukaashiria maana mbili. Maana ya kwanza ni mfano, maana ya pili ni sifa. Sasa utajuaje kwamba hapa maana yake ni mfano, hapa maana yake sifa? Katika namna za kujua ni kurudi kwenye vitabu vya tafsiri. Sababu ili uifasiri Qur'ani kwa tafsiri sahihi ni kuangalia wataalamu wa tafsiri wamesemaje. Hii ni hatua ya kwanza, kwa sababu kufasiri aya kwa vile unavyojisikia tu, hili ni kosa jingine kubwa. Huenda ukakosea si kwenye hili neno tu almathal, ukakosea kwenye vitu vingi. Kwa hiyo bora urudi kwa wale wataalamu ambao wamefasiri Qur'an, unukuu kutoka kwao. Lakini pia sasa kuna misingi ya kumtengeneza almufassir. Wanasema kuna elimu kama 15 hivi mfasiri anatakiwa awe nazo. Sasa hii ni hatua nyingine ya juu zaidi. Miongoni mwa hizo ni elimu ya lugha, kwa milango yote ile ya lugha, ikiwa ni pamoja na alqawaid al-lugha al-arabiyya, lakini pia ilmu al-balagha kwa milango yake yote mitatu, albayani walmaani walbadi', ambazo hizi sasa zitakusaidia kilichokusudiwa hapa ni hiki. Lakini aidan katika vitu vya kawaida tu wanasema ni ile siyaki ya aya, lakini hii siyaki utaijua kama unajua unazo hizi ala za kufanya ujue maana ya aya. Kwa hiyo anasema ile siyaki ukileta maana hii unakuta kabisa hii maana inakataa. Kwa hiyo utakuja katika maana ile ambayo inakubali. Lakini kuna vitabu ambavyo vimeeleza hivi vitu. Mfano Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala ana kitabu kinaitwa Nuzhatul A'yun an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadhair. Hiki kitabu ni maalum kwa vitu kama hivi. Anakwambia mfano neno al-khairi ndani ya Qur'an labda limekuja kwa maana 12. Katika maana yake ni hii na mfano wake ni aya hii. Katika maana yake ni hii na mfano wake ni huu. Mfano neno hilo hilo al-khair lina maana nyingi sana ndani ya Qur'an, lakini labda tusome aya hii. Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira. Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiya. Maana hii aya nitaacha hili neno khairi alafu mtafute maana ambayo mnahisi labda itafanana. Kutiba alaykum, imefaradhishwa juu yenu. Idha hadara ahadakumul maut, pale mmoja wenu anapojiwa na mauti. Imefaradhishwa nini? Maana yake alwasia, aache wasia. Yani mmeelekezwa pale mmoja wenu anapoelekea kuiaga dunia aache wasia. Wakati gani? Intaraka khaira, ikiwa ataacha khairi. Nini maana ya khairi hapa? Ili aya iwe na maana nzuri kabisa. Khairi maana yake nini? Khairi maana yake mali hapa. Huwezi ukasema khairi kwa maana khamsa salawati, salatu tarawih, hiyo maana itakataa. Intaraka khaira bi maana intaraka mala.
Yani maana ya aya, anayekufa akaacha mali aache wasia. Kama haya yalikuwa ni maelekezo kabla ya Allah kutuelezea warithi wanachukuaje. Yani huyu mwenye mali alikuwa katika majukumu yake anaumwa sijui ajisikii vizuri, aache wasia kwamba jamani, katika hii mali fulani apate, fulani apate, wa hakadha. Kwa hiyo unaona hapa neno khairi limekuja, lakini kuna baadhi ya tafsiri ukizileta inakataa. Tayib, neno waraa mfano, waraa linafasirika kwa mbele, linafasirika nyuma. Neno hilo la waraa, wa min waraihim barzakhun, wa min waraihim barzakh. Baada ya mtu kufa anaambiwa, na ukifasiri sana sana waraa tunafasiri nyuma, lakini ina maana ya mbele pia. Wa min waraihim barzakh, yani wa min amamihim. Ukija mfano katika suratul Kahfi, Allah wakati anazungumzia safina, kwa nini Khadir aliitoboa toboa ile safina? Alisema wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ukifasiri na ilikuwa nyuma yao, hii hai make sense kwa sababu nyuma walishatoka, wao wanaenda mbele. Yani alianza kulikwaruza kwaruza ile safina, wakati washatoka huko nyuma wanaenda mbele. Sasa kama umelikwaruza ukifasiri nyuma, kwa maana huku nyuma kulikuwa na mfalme ambaye ni mporaji. Sasa nyuma tushatoka, maana hatuwezi tena kuporwa, kwa nini unalikwaruza? Kwa hiyo hapa nyuma maana yake mbele. Wakana waraahum malikun, na mbele yao huku wanakoenda sasa kulikuwa kuna mfalme. Tunaeleza haya kueleza kwamba mara nyingine ile siyaki ya aya inakusaidia pia kujua maana, lakini mwisho wa siku kufasiri Qur'an ni kitu nyeti sana, usikurupuke utaharibu. Abu Bakar mwenyewe alikuwa anaogopa, anasema ayu sama'in tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fi kitabillahi bighairi ilm, ardhi gani itanibeba, mbingu gani itanifinika kama nitajisemea kwenye kitabu cha Allah pasi na elimu. Na mara nyingine masahaba walikuwa wanatawakaf, masahaba wenyewe mara nyingine walikuwa wanatawakaf. Anaulizwa nini maana aya hii, anasema sijui. Abdullah ibn Abbas ambaye ni turjumanul Quran anasema ma kuntu adri ma'na fatir hatta sami'tu rajulaini yakhtasimani fi bi'rin faqala ahaduhuma ana fatartuha. Maana maneno yake anasema nilikuwa sijui maana ya fatir au fatara, mpaka nikasikia watu wawili wanagombana kuhusiana na kisima. Mmoja akasema ana fatartuha, nikajua maana ya fatir ni mwanzilishi bila ya mfano. Kwa hiyo Allah anaposema fatiru samawati wal ardh, ni muumbaji wa ardhi na mbingu bila ya mfano uliotangulia. Kwa hiyo nafikiri inawezekana nimezungumza bla bla nyingi, lakini muktadha wa jibu langu umeeleweka. Hili lilikuwa ni swali la kwanza. Swali la pili,
Swali la pili ni zipi faida sasa za hizo aya kurudia rudia kwenye Qur'an? Kuna faida gani katika kurudia hiyo neno mithali katika Qur'an?
faida gani kurudia neno mithali?
Qur'an faida za hiyo mifano.
Tayeb, anasema kuna faida gani kurudia neno mithali? Neno limetumika kama neno na kuna maneno mengi yaliyorudiwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kurudia neno sijapata mantiki ya swali. Kurudia neno kwa sababu neno moja inawezekana likatumika kwa matumizi mengi tu.
Nakusudia ni faida za mifano kwenye Qur'an.
Faida za mifano kama mifano. Hapo sasa nimekuelewa. Kwa katika faida za mifano ni kuyabainisha mambo. Katika faida kubwa za mifano ni kuyabainisha mambo. Hata Waarabu wanasema bil mithali yattadhihu al maqali, kupitia mifano maneno hueleweka na kutambulika. Na hata malengo ya au katika malengo ya Qur'an kutupigia mifano ni pamoja na kuyabainisha mambo, na mifano inapigwa kwa vile vitu ambavyo vinaeleweka ili tuelewe kile ambacho Allah amekusudia tukielewe. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an Allah anasema watilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimun. Hii mifano tunawapigia watu, lakini wanayo au watu ambao wanaitia akilini ni wale wajuzi. Baadhi ya wanazuoni walikuwa wanalia sana anaposoma mfano ndani ya Qur'an alafu aje uelewa, analia. Anasema huenda labda sina akili au sijui au vipi, kwa sababu Allah anasema watilka al-amthalu nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Kwa hiyo katika hikma za mifano kama ilivyo katika hali ya kawaida ni takribul maana, ni kuisogeza maana kwa wale ambao wanasemeshwa, wale ambao wanazungumzishwa. Wallahu a'lam. Na ilmu al-amthali, hii elimu ya mifano Ni mlango unaojitegemea katika milango ya elimu ya Qur'an au sayansi ya Qur'an. Maana Qur'an nayo ina sayansi yake. Hiyo sio tafsiri, ni kitu tofauti. Kuna elimu inaitwa ulumul Qur'an, bimaana sayansi ya Qur'an. Katika mambo yanayosomeshwa kwenye sayansi ya Qur'an ni elimu ya mifano ndani ya Qur'an. Na baadhi ya wanazuoni wameandika vitabu vinavyojitegemea na wengine wameandika kama mlango unaojitegemea kati ya elimu nyingi zilizokusanywa zinazoitwa sayansi ya Qur'an. Kwa hiyo inawezekana kwa mapana zaidi mtu akarudi katika vitabu vya ulumul Qur'an, na ni vitabu vingi hakika. Kina Imam Suyuti wameandika, na wanazuoni al-Imam wa Zamakhshari nafikiri pia ameandika Manna al-Qattan katika vitabu vya sasa vinavyotumika sana pia wameandika. Mtu anaweza akarudi kwenye hivi vitabu kwa ajili ya kuona zaidi hii ilmu ya al-amthal ndani ya Qur'an. Nafikiri hayo maswali mawili yatutoshe kwa leo. Kama kuna mengine yaliyosalia kwa wengine, majlisi zijazo insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.